Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU makao makuu wameanza zoezi la kuwahoji wabunge wa CHADEMA wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuhusiana na matumizi mabaya ya fedha za michango ya wabunge wa chama hicho. Mwanahabari wetu Shaban Tole anayo taarifa zaidi.
Zoezi la kuwahoji wabunge hao ambalo limefanyika katika ofisi za makao makuu ya taasisi hiyo mjini Dodoma limeanza mapema asubuhi leo, ambapo wa kwanza kuingia katika ofisi hizo alikuwa mbunge wa Mbeya mjini Mheshimiwa Joseph Mbilinyi ambaye ameingia TAKUKURU saa 1:55 asubuhi na kutoka saa 4 kamili, akifuatiwa na mbunge wa Kilombero Mheshimiwa Peter Lijualikali ambaye ameripoti TAKUKURU saa 2:20 na kutoka saa 5. Wabunge wengine waliohojiwa ni pamoja na mbunge wa Iringa mjini Mheshimiwa Peter Msigwa, mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Bunda mjini Mheshimiwa Esther Bulaya ambaye aliongozana na mbunge wa Kawe Mheshimiwa Halima Mdee. Wengine waliofika katika ofisi hizo kwa mahojiano hayo ni pamoja na aliyekuwa mbunge wa CHADEMA ambaye kwa sasa ni mbunge wa CCM jimbo la Momba Mheshimiwa David Silinde ambaye alifuatiwa na mbunge wa Tarime mjini Mheshimiwa Esther Matiko, ambapo baadhi ya wabunge hao wamezungumzia kuhusu wito huo.
Siwezi nikaona chochote kwa sababu kwanza mimi mbunge sihusiki na matumizi ya hizo fedha. Mimi kazi yangu kikatiba nachangia chama, basi matumizi wataulizwa wahusika ambao nafikiri ni mtendaji, katibu mkuu na mkurugenzi wa fedha.
Hawahitaji kudanganya kwenye jambo lolote ili kuhakikisha haya mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo ukiwa mkweli, naamini kila jambo litakwisha kwa wakati wake. Mambo mengine nafikiri tuachie TAKUKURU, watatoa ufafanuzi zaidi.
Imefanikiwa kurejea.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, Shaban Tole, ITV.